Waathiriwa wa unyama wa daktari bandia Mugo Wa Wairimu wameipongeza mahakama kwa kumpa kifungo cha miaka 29 na kusema kwamba haki imetendeka baada ya kusubiriwa kwa miaka 7. Waathiriwa hao pamoja na wakazi wa mtaa wa Githurai 44 ambako Mugo aliendeleza biashara yake wanaitaka serikali kukabiliana na wahudumu bandia wa afya kote nchini ili kuhakikishia wagonjwa usalama wao. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Baada ya mahakama kumpata na hatia daktari bandia Mugo Wa Wairimu na kumhukumu kifungo cha miaka 29, tumerejea katika eneo la Githurai 44 ambako alikuwa akiendeleza shughuli zake kuwatafuta waathiriwa na kuzungumza na wakaazi hapa. Ni katika jumba hili ambako Mugo Wa Wairimu alikuwa amekodisha sehemu ya chini na ghorofa nyingine moja kuendeleza biashara ya huduma za afya ya wanawake. Lakini miaka 7 baadaye mambo ni tofauti. Maduka yamefunguliwa hapa na mabango ya kliniki ya Prestige Healthcare kuondolewa. Barabara mbovu iliyokuwepo sasa imeimarishwa. Tunakutana na mmoja wa waathiriwa wa daktari bandia Mugo Wa Wairimu. Ni mwanamke mwenye umri wa miaka 36. Taarifa ya hukumu ya Mugo ilikuwa ni kama majibu ya maombi yake.
Kwa kusema kweli, kwanza nililia. Nililia cause nilikuwa nafikiria 7 years, 7 years, 7 years is quite, it's quite a long time. But I'm glad justice was served.
Ananieleza anakumbuka vyema akipewa dawa zilizomfanya kupoteza fahamu alipofika na mpenziwe kwenye kliniki hiyo kufanyiwa uchunguzi wa sehemu ya uzazi bila malipo Novemba mwaka 2014.
Niliingia nikiwa na nguo, akiniambia kwamba anataka kuni-examine, nikaambia nitoe nguo, nikapatiwa kitu kama gown nivae na nikapatiwa madawa. Hakuniambia hizi madawa yatafanya nilale. Ni ile hali ambayo niliamka ndio ilifanya nianze kujiuliza huyu mtu alinifanyia nini.
Yaliyofuatia ni majonzi na huzuni, matukio yaliyomsababisha kutorokwa na mpenziwe na kazi.
I had a stable job. So the in and out court cases made my productivity level go down. I couldn't concentrate at work. I was stressed. I became depressed and I didn't know it was taking a toll on me.
Wakazi wa eneo la Githurai 44 walifurahia uamuzi wa mahakama.
Sasa yale ambayo alitenda ilikuwa sio kitu nzuri alifanya. Sasa ikiwa amefungwa, hiyo ni serikali imechukua jukumu lake, kwa sababu hiyo ni mbaya kufanya kwa unyama kwa binadamu.
Kufunga mtu ni vizuri, lakini sio solution ya kila jambo, kwa sababu ya kwamba kitu ya kwanza ule mtu amefungwa 29 years, lakini ule mwenye aliweza kuaffectiwa hakuna chochote ambacho ana benefit nazo.
Wakiitaka serikali wawakabili madaktari bandia wanaohatarisha maisha ya jamii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.